Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na posti ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kushare picha mbalimbali akiwa amependeza kweli kweli, akiwa amedamshi kweli kweli. Picha hizi kiukweli tusio wanafiki, amependeza, lakini maoni ya mashabiki yamekuwa tofauti na alivyopendeza yeye. Maoni ya mashabiki wamemshambulia povu zito. Mashabiki wameweza kuandika kwenye komenti kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote ameonekana akikivaa. Unajua Mama Dangote amevaa kidani ambacho kina msalaba. Yeye ni Muislamu, msalaba na yeye ni vitu viwili tofauti. Kwa Wakristo wao mambo ni shwari, lakini kwa Waislamu, Muislamu wa kweli huwezi ukamkuta amevaa kitu ambacho ni msalaba. Ni vitu viwili tofauti. Ni kama kumkuta Muislamu wa kweli anakula kiti moto. Ni mambo ambayo hayawezi kuwezekana kwa Muislamu wa kweli. Sasa mashabiki wamemshambulia vikali sana baada tu ya Mama Dangote kuonekana amevaa kidani chenye msalaba. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kupelekea na sisi tuweze kuyasoma maoni hayo ili tuweze kuwasogezea wanafamilia wa Safi Online. Mama Dangote yeye alikuja akasema kwamba bibi, aliandika tu caption ambayo inasema bibi, kisha akawachia walimwengu sasa waandike maoni yao. Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kumbe wewe ni Mkristo, akaweka emoji za kulia. Dunia hii ni hatari sana. Dunia hii ni hatari, ni hatari sana. Muislamu unavaa msalaba, pesa isitufanye tusahau dini mama. Yani pesa zisitufanye tusahau dini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida ipo wapi nyinyi mmeona msalaba tu? Uislamu vitendo sio mavazi. Uislamu ni vitendo na sio mavazi. Mimi nachofahamu kwenye dini, nimekaa na watu ambao kidogo wameshika dini, wanakuambia swala la msalaba kwao ni kitu ambacho hakiwezekani. Na nilishawahi kumpa rafiki yangu cheni do ina msalaba, alikuwa ni Muislamu. La, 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 la. Hakutaka hata kunielewa kabisa. Sio kila msalaba ni msalaba, vingine ni jumlisha. Sio kila msalaba ni msalaba, lakini vingine ni jumlisha. Kwa hiyo tuseme hapo Mama Dangote, je, amevaa jumlisha au amevaa msalaba? Lakini Muislamu anavaa msalaba, ala tusamehe jamani. Lakini kwani mama shingo ina nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikuwa najiuliza Diamond anavaa misalaba, ina maana bi mkubwa hamuoni akamnyang'anya? Nilikuwa najiuliza sana hili swala. Kwa nini Diamond Platnumz anavaa misalaba? Kwani bi mkubwa ambaye ni mama yake hamuoni na akamnyang'anya? Lakini tutafute hela jamani, ukizeeka umependwa wewe, ukizeeka umependa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Muislamu na msalaba wapi na wapi, mbona mnatuogopesha? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msalaba mama yetu, msalaba mama mkubwa, kuna kesho mama yangu, mama nakuita mara tatu, Mama Dangote, Mama Dangote, Mama Dangote, mama yetu. Hapo kwenye jitihada pokea mama yangu, jitahidi kupokea mama yangu. Yani inapaswa asivae msalaba. Yani kitu kikubwa ambacho kinapigiwa kelele ni msalaba. Lakini huyu hapa Laya akaja akasema kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajiun, kumbe ndo maana na mwanae anavaa rozari. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun, kumbe ndo maana na mwanae ambaye ni Diamond Platnumz anavaa rozari. Lakini halali mtoto aende wapi Mama Dangote jamani, please. Wewe ni Muislamu, wewe ni Muislamu, msalaba wa nini shingoni? Bibi Tiffah, kabati imebomoka.
Lakini huyu hapa Bibi Tifa, wewe kwa nini unavaa msalaba? Kelele nyingi na maoni ya mashabiki ni kuhusu msalaba ambao ameuvaa Mama Dangote. Lakini Esma Platnumz akaja akasema kwamba kumekucha, kumekucha jamani. Lakini Mama Dangote akasema kwamba mapema tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini Lavalava akasema kwamba umeweka vitu kama siku zote. Mama Dangote akaweka emoji za kunyoosha mikono. Mama Dangote akamtagi Lavalava akasema kwamba noma sana jamani, noma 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 sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mama Dangote, nakupenda sana, shabiki yako, lakini huo msalaba wa kazi gani wakati wewe ni Muislamu mama? Nakupenda sana. Mashabiki wote wanampenda, wanamwonyesha njia iliyo sahihi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maisha aliyokuwa anayataka Pungi, shikamoo DNA. Maisha ambayo alikuwa anayataka Hamisa Mobetto ni maisha haya, shikamoo DNA. Hebu andika maoni yako hapo. Je, unamshauri nini Mama Dangote? Je, wanaomhukumu kuhusu msalaba wako sahihi au la hasha? Andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.